Tukiwa tumesimama, tufungue kile kitabu cha Zaburi 105 mstari ule wa 4. Zaburi 105 mstari ule wa 4. Haleluya. Nitasoma katika jina la Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Amina. Tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niwapongeze na niwasalimu katika jina la Bwana, nikiamini kwamba Mungu amekupa nafasi na nguvu ya kuja mahali hapa asubuhi hii kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kwa ajili ya kumuinua na kumtukuza. Kama vile kipindi kinavyoitwa masifu ya asubuhi, maana yake ndege wakati huu wanapiga kelele nje, na sisi tumuinue Bwana mahali hapa kwa sifa na utukufu. Haleluya. Lakini tumekuwa na muda mzuri tangu mwanzo mpaka siku ya leo. Najua wengi ni wale ambao wamekuja, hata kama kuna wageni, lakini nijitambulishe tena. Mimi naitwa Joseph Mnjokava, ninatokea kule Adonai Kibwegere, Kibamba, usharika wa Kibamba. Na tumejifunza muda mrefu sana kwa siku chache kuhusu jinsi ya kutafuta uso wa Mungu. Tulisimama na kile kichwa cha somo kutoka kwenye neno la Yeremia 29 mstari ule wa 13, akisema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Tukajifunza mambo kadhaa kwamba kumbe tunapokuja hapa hatujaja tu ili tuonekane, hatujaja tu ili tuimbe na kuomba, lakini tumekuja kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Basi leo tukiangalia ile Zaburi ya 105 mstari ule wa 4, akisema mtakeni Bwana na nguvu zake. Pale tunapata maana ya kwamba kumtafuta Mungu ndio, kumtafuta Bwana ndio, lakini lazima umtafute na nguvu zake zote. Ukimtafuta na Bwana na nguvu zake zote, maana yake unamtafuta Mungu kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haumchanganyi, unamtafuta yeye kama alivyo. Maana yake ndani ya Mungu kuna nguvu, na nguvu inatoka kwa Mungu. Sasa hiyo Mungu, huyo Mungu ambaye anatupa nguvu, hiyo nguvu ikiingia kwetu ndipo inafanya mambo mazuri ndani yako, ndipo inafanya miujiza, ndipo inabadilisha maisha yako, ndipo inapobadilisha moyo wako. Ni ile nguvu ya Mungu ndani yako. Na tukajua nguvu ni nini. Tukajifunza kwamba hapo mwanzo katika kitabu kile cha Yohana 1 mstari ule wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa tunaanza kuwaza hili neno ni nini? Kumbe hapa anachomaanisha Mungu wetu haonekani kwa sura na mwili wa kibinadamu. Maana yake Mungu anajidhihirisha kwetu kwa njia ya neno. Kwa hiyo tukisema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, maana yake neno unalolisikia sasa hivi, huyo ndiyo Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake neno likikaa ndani yako linakuwa na nguvu ndani yako. Ile nguvu ikikaa ndani yako, hizo ndio nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimtafuta Mungu na nguvu zake ni lazima usome neno. Nikisimama hapa bila neno, manake sina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nitake tu kusema sisi watumishi wa Mungu, kuna mambo fulani ambayo watu wengi wanachukua kwamba upako unakuja tu, ni mtu amezaliwa nayo. Yaani upako unajua ni kama zawadi umepewa na Mungu. Lakini nitake kuambieni kwamba upako hauji bila neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani pasipo kusikia hakuna imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani huja kwa njia ya nini? Ya kusikia. Kwa hiyo kama unasikia na ukaamini, kile kilichoko ndani yako ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nguvu ya Mungu iko ndani yako, hilo ndio neno liko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba neno lina nguvu ndani ya mtu, na hilo neno ndiye Mungu aliyeko ndani ya nani? Ya mtu. Labda tujiulize, zamani tulikuwa tunasema fungua moyo wako Yesu aingie. Wale wa zamani zamani wa 80 kama mimi, kuna wazee zaidi, lakini tulikuwa tunasikia hizo nyimbo wazee wakiimba fungua moyo wako Bwana Yesu ai. Sasa nikasema huyu Yesu nikiwa mdogo ataingiaje kwenye huu moyo? Na moyo uko wapi? Ina maana nitapasuliwa. Sasa ni vile vile hata yule alipoambiwa lazima uzaliwe kwa mara ya pili, akawaza akasema, hivi nitaingiaje kwenye tumbo la mama yangu tena nzaliwe? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu haingii kama mwanadamu. Mungu haingii kama kitu. Mungu anaingia kama neno. Akishaingia ndani yako kama neno, yule Mungu anakuwa ndani yako. Kwa hiyo ukisema nina Mungu ndani yangu, maana yake kuna neno ndani yako. Kama huna neno ndani yako, acha kujibaraguza.